Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillah alladhi man taqarraba ilayhi adnahu wa man jadda wa shammara fil khairati wat ta'ati ja'ala jannatal firdausi ma'awahu. Ashhadu annahu huwa Allah ta'alat qudratuhu wa 'azuma shanuhu ilayhi marja'u kulli shay'in wa ma'awahu. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin habibihi wa mustafahu wa alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa kulli man iqtafahu. Faya ibadallah, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia fadhila na umuhimu na ubora wa swala za jamaa. Umuhimu na ubora wa swala za jamaa na vile vilivyokuwa ndani ya sala ya jamaa kabla yake. Kuna sunna, kuna qablia, kuna baadia. Ili mtu apate radhi za Mwenyezi Mungu kwa haraka haraka, na ili mtu awe karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lazima awe na vitu vya kujiongeza. Asiwe na vitu ambavyo kwamba alivyoamrishwa tu. Hili la amri fanya, unafanya kwa sababu ni amri. Hili la amri tekeleza, unafanya kwa sababu Mungu amekuamrisha, ndio maana unalitekeleza. Lakini kuna mambo ambayo kwamba mja kama mja inabidi awe na tamallak, ajipendekeze kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na kujipendekeza kwa vitu kama hivi vya sunna sunna, vitu ambavyo kwamba sio vya lazima, vitu ambavyo kwamba ukifanya vinakunyanyua daraja kwa haraka haraka ukawa karibu na Mungu. Jamaa ina fadhila nyingi sana. Jamaa ina mambo yaliyokuwa bora mengi sana. Tutataja baadhi ya faida na baadhi ya mambo yanayopatikana kama mambo saba katika faida za jamaa. Yapo zaidi ya saba, lakini tutataja mambo saba ambayo yanayopatikana katika faida na umuhimu na ubora wa jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza jambo la jamaa, na ndio maana jamaa kuna khilafu kwa wanawazuoni. Kuna baadhi yao wakasema ni sunnatun muakkada, kuna baadhi yao wakasema ni fardhu kifaya. Ukisema fardhu kifaya ni kauli ya bwana mkubwa Imamu Nawawi. Ukisema sunnatun muakkada ni kauli ya bwana mkubwa Imamu Rafi'i. Na wote ni maimamu na tegemezi katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i. Sunnatun muakkada maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaacha, na ndio sahihi. Mtume hajawahi kuswali peke yake, labda aliswali peke yake kwa dharura kama maradhi au mambo mengine, kuna sehemu alihitajika akaenda akachelewa, lakini sio kwa kuachilia tu jamaa hivi hivi. Ndio maana ya sunnatun muakkada. Na ndio maana kuna sunna zinaitwa muakkada, maana yake muakkada zimetiliwa mkazo, Mtume hajaziacha, na ndio maana zikaitwa muakkada. Na tukisema fardhu kifaya, maana yake kwamba hakuna shida, nikifanya mimi wewe ukiacha wewe upate dhambi. Ndio maana fardhu kifaya, saqata al-ithmu anil baqin idha fa'ala ba'dhum, wakifanya baadhi yao hawapati dhambi. Ndio maana fardhu kifaya. Lakini haupati dhambi sawa, unakosa nini? Unapungukiwa na nini? Unakosa thawabu. Yule anaenda kuswali imekuwa ni sababu ya wewe usipate dhambi, hujaswali jamaa, lakini yule anapata thawabu za ziada za nyongeza, wewe unakosa, unapunjwa. Moja katika fadhila za jamaa imekuja katika riwaya ya Imam Muslim. Mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, salatu rajuli fi jamaatin tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 darajatan, wadhalika anna ahadahum idha tawadda fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjida la yuridu illa as-salata la yanhazuhu illa as-salatu lam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha darajatan wa hutta anhu biha khati'atan hatta yadkhula almasjida fa idha dakhala almasjida kana fi salati ma kanat as-salatu hiya tahbisuhu Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi yaquluna allahumma arhamhu allahumma ighfir lahu allahumma tub alayhi ma lam yudhi fihi. Sadaqa Rasulullah. Hii hadithi ni moja katika fadhila za jamaa. Maana ya hadithi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, swala ya mtu ambaye kwamba anayeswali jamaa tofauti yake na swala ya mtu ambaye kwamba asiyeswali jamaa. Hii swala ya jamaa inazidi kwa mtu asiyeswali jamaa kwa ziada nyingi na thawabu nyingi na daraja nyingi na fadhila nyingi. Inamzidi mtu ambaye kwamba aliyeswali ofisini kwake, anakaa swala yake mwenyewe anakaweka, ikifika muda wa swala anaswali, hakuna shida, sawa. Lakini unazidiwa na mtu anayeswali jamaa. Mtu anayeswali sokoni ana sehemu yake mwenyewe anaswali, sawa. Anayeswali nyumbani kwake, sawa. Lakini anayeswali jamaa anakupunja, anakuwa zaidi yako. Tena Mtume akasema bid'an wa 20 daraja. Riwaya nyingine akasema 27 darajatan. Riwaya nyingine akasema 25 darajatan, kwa daraja 25. Riwaya nyingine kwa daraja 27. Maana yake wewe unaposwali ya dhuhuri nyumbani au ofisini kwako, mfano tukichukulia wewe ukipata moja, yule anaenda kuswali msikitini anapata 27. Wewe ukija ukaswali la asri, wewe unapata mbili, tukichukulia mfano, yule anapata 54. 27 mara mbili. Wewe ukija ukiswali magharibi nyumbani kwako, yule anakuja anapata 81. 27 mara tatu. Mbali sana. Thawabu anazidi yule anaswali jamaa. Kwa nini? Jambo la kwanza katika faida za jamaa, anakuzidi au anatuzidi anayeswali jamaa kwa thawabu 27. Na wala hakuna kipingamizi kwenye hadithi. Unaweza ukasema mbona huko 25, mbona huko 27? Hakuna ubaya. Maana ya hadithi, maana yake Mwenyezi Mungu alimpa habari mtume akamwambia kwamba nitakupa 25, baadaye akamwambia nitakupa 27. Hakuna ubaya. Akhbarahu bilqilla thumma akhbarahu biziyada. Hakuna shida, ndo maana ya hadithi. Kama wewe unaweza ukamwambia mfanyakazi wako nitakulipa mwisho wa mwezi shilingi 50,000, baadaye ukamzidishia bila kumwambia nitakuwa nakupa 100,000. Ndio maana hadithi. Hakuna tatizo kwa hadithi kuja riwaya tofauti. Moja hiyo daraja 27 kwa mtu ambaye kwamba aliyekuwa anataka kuwa karibu na Mungu, kwa mtu ambaye kwamba aliyekuwa anataka ziada ya thawabu na anayetaka akhera kwa himma na kwa kujipinda, lazima zitakuwa nyingi. Daraja 27. Kwa nini Mtume akasema? Kwa sababu anapotoka nyumbani akitawadha, akatawadha vizuri, akaeneza udhu wake, alafu akaenda msikitini, lengo lake hajatoka isipokuwa na kwenda msikitini. La yanhasuhu illa salatu, hakuna kilichomtoa isipokuwa sala. Faida ya pili, wacha hizo thawabu 27, wachilia mbali. Faida ya kwanza, lam yakhtu khatwatan illa rufi'a lahu biha darajatan, kila hatua unanyanyuliwa daraja. Thawabu nyingine hizo thawabu tafsilia moja moja, ukiacha 27 za umumia kwa moja kwa moja za jumla, unaponyanyua tu hatua yako. Sasa kama unatoka msikiti ambao unaokwenda wa mbali, mfano unapiga hatua 30, 40, 50, mwingine anaenda msikiti wa karibu anapiga hatua 3, 4, 5, ziada nyingine amekuzidi au ametuzidi. Lam yakhtu khatwatan, faida ya pili, kila hatua atakayonyanyua ananyanyuliwa daraja, maana yake anaongezewa thawabu. Illa rufi'a lahu biha daraja. Tena sio hivyo, nyingine faida ya tatu, wa hutta anhu biha khati'a, kuna madhambi ameyafanya, Mungu anamfutia yale madhambi. Madhambi yanafutwa kwa sababu ya hatua tu. Nyuma zilizopita walikuwa wala hawana vitu kama hivi. Hiyo jamaa kama jamaa ni hususia kwetu sisi ummati Muhammad. Sheikh al-Bajuri anasema katika hashia yake, katika miongoni mwa vitu maalum tulivyopendelewa ummati Muhammad ni jamaa, khususia katika zile khasaisun nabawiyya fi hadhihi al-umma, khususia za Mtume Muhammad alizopewa na Mungu katika umma huu. Ana zake khususia, ana mambo yake maalum amepewa na Mungu, na sisi tumepewa mambo yetu maalum kwa sababu ya Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Katika hayo mambo maalum, swala ya jamaa, ili Mungu tu atusogeze kwake, ili Mungu tu awe na sisi, ili sisi tu tuwe karibu na Mungu. Ukiweka hatua, thawabu, daraja. Tena sio daraja peke yake ya thawabu, unaondoshewa na madhambi. Akishaingia msikitini, madamu umekaa unasubiri swala ya jamaa, tafsiria moja moja.
Madamu umekaa unasubiri swala ya jamaa, unaandikiwa thawabu. Maana yake madamu unasubiri swala ya jamaa unaandikiwa upo kwenye swala. Ma tahbisuhu sala, madamu swala ndio inakuzuia unaandikiwa swala. Sio hivyo, malaika nao wanakuombea msamaha. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum madama fi majlisihi alladhi salla fihi Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu Allahumma tub alayhi ma lam yudhi fihi. Wanakuombea msamaha malaika, unakaa tu basi. Hatuoni kama vitu maalum hivi. Tena msamaha wenyewe malaika, malaika anakuombea msamaha, umekaa msikitini, sharti moja tu Mtume kasema ma lam yudhi fihi, asitokwe na udhu mtu. Ma lam yudhi fihi, usitokwe na udhu. Ukitoka na udhu nenda katawadha, rudi tena. Malaika kazi yao kuombea msamaha, Allahumma ighfir lahu wa tub alayhi Allahumma arhamhu. Msamaha wa malaika maasumun, wamehifadhiwa kwa sababu ya kukaa ndani ya msikiti. Hizi ni sababu na hizi ni fadhila katika fadhila za jamaa. Inakuwa haingii kwenye akili, ma huwa maaqul. Ikiwa kama mtu ana nafasi, ikiwa kama mtu ana uwezo, ikiwa kama mtu ana cheo, ikiwa kama mtu ana wadhifa, ikiwa kama mtu yeye ndio bosi, isiwe ni sababu ya kukosa mtu jamaa kwa sababu ya mishughuliko ya kidunia. Basi angalau zile jamaa baadhi sawa, kama mtu ataogopa cheo chake, kama mtu ataogopa nafasi yake, lakini ndio sio swala zote tano jamaa inamkosa hivi hivi. Yani inakuwa huyu mtu maghbunun khasir, amejipunja, yani na hasara kabisa. Ya kwanza asubuhi, adhuhuri, alasri, magharibi, lensha, jamaa zinamkosa hivi hivi kwa kuwa tu kuna kitu fulani. Iko wapi sehemu yako ya kutaka kuwa karibu na Mungu? Tena hilo la nafuu, inawezekana ikawa baadhi ya watu yeye kama yeye na wadhifa wake, kumpa mtu nafasi kwenda kuswali swala ya jamaa shida. Anataka akaswali swala ya jamaa, tena inawezekana huyo ni Muislamu, nataka kwenda kuswali swala ya jamaa, subiri muda wa lunch, utaunganisha moja kwa moja bana. We vipi? Hakuna katika nyoyo, katika nyoyo hakuna imani. Kiufupi imani hakuna. Haiwezekani jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipendelea akakupa wewe, Mtume Muhammad kalisisitiza. Kuna kitu gani atakachokipunguza? Anaenda kuswali mara moja anarudi, naye atakwenda kuswali jamaa. Kwanza huoni baraka ukampata mfanyakazi kama huyo, muda wa jamaa anakuomba ruhusa, anaenda kuswali, si baraka hiyo? Lakini inawezekana huyo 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 ukamwekea bifu, au inawezekana huyo huyo akawa anazungumzwa ndani ya hiyo sehemu kama wadhifa au ofisini. Huyu bana naye huyu, huyu bana naye huyu bana, huyu bana naye huyu. Huyu anaenda kuswali, anaenda kumfuata Mungu wake. Huo wadhifa umepata kupitia kwa Mungu, hiyo nafasi kwa Mungu. Muheshim Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupa hiyo nafasi. Jitahidi na wewe kuwa mwepesi kujipendekeza kwako katika mambo yake aliyosema na katika maamrisho yake. Kukosa jamaa sawa sawa na msiba. Maana yake nini? Sawa sawa na msiba. Kila kitu kinachomkera muumini, kila kitu kinachomuudhi muumini ni msiba kwa muumini. Lakini kila kitu kinachomuudhi muumini ni msiba. Umeanguka ukaumia, msiba. Unakwenda ukajichoma na mwiba, msiba. Umefiwa na jamaa yako, wanao, ndugu yako, kaka yako, msiba. Na ndio maana hata ilipozimika taa, Mama Aisha alipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufiat as-siraju inda Rasulillah, faqala sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faqalat Aisha ya Rasulullah ahiya musibatun? Faqala sallallahu alaihi wasallam na'am, kullu shay'in yu'dhi al-mu'mina fahiya musibatun. Taa ilipozimika Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama Aisha akamuuliza, kwani msiba huu mpaka unasema inna lillahi Mtume? Sema yeye msiba. Kwa nini? Kila kitu kinachomkera muumini ni msiba. Taa imezimika, hoja kerwa. Sasa sikwambii muumini aliyokuwa amekamilika kiakili, inakuwaje nakosa jamaa? Itamkera kakosa jamaa, msiba. Itamuumiza kakosa jamaa, msiba kwa muumini, sio kwa mtu adi, sio mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida potelea mbali, lakini tunazungumza kwa muumini ni msiba. Na ndio maana watu wema waliopita, alikuwa mtu akikosa jamaa, jamaa moja tu, wanakwenda kumpa pole, wanaenda kumpa taazia pole, taazia siku 7 akikosa jamaa. Akikosa takbiratul ihram, ile Allahu akbar pamoja na imam, Wanaenda kumpa pole siku tatu. Kwa sababu gani? Walikuwa waumini waliokamilika, wana imani, inawakera. Kwa nini wanaenda kumpa pole? Kwa sababu huyo mwenzao amepata jambo la kero, kakerwa. Laisa almusabu man faraqa alahbab bal almusabu man hurima athawab. Ndio pole yao ilikuwa hivyo. Laisa almusabu man faraqa alahbab bal almusabu man hurima athawab. Sio mtu aliofiwa lazima umkose mkeo, rafiki yako, jirani yako, mtoto wako. Sio hivyo kufiwa peke yake. Kufiwa vile vile kukosa thawabu ni kufiwa. Maana yake kila siku watu tunafiwa, lakini hatujui msiba gani tunakosa jamaa. Khalaf qulubuna mughaffala, wala mtu hana kujiongeza, nimekosa jamaa ya wakati fulani, wakati fulani niende, ile himma haipo. Lakini nyoyo zikifunguka, nyoyo zikatengamaa, nyoyo zikiwa zipo katika njia iliyokuwa sahihi, zimenyoka, mtu atajua nini umuhimu wa jamaa. Mambo manne katika mambo ambayo kwamba anayopata mtu ambaye kwamba anaenda kuswali jamaa msikitini. Tena sio hivyo, riwaya nyingine imekuja, jambo la tano, mtu ambaye kwamba ametawadha, baada ya kutawadha akaenda msikitini, man tawadda thumma ata almasjida fasalla rak'atayn qabla alfajr thumma jalasa hatta yusalli alfajra kutibat salatuhu yawmaidhin fi salati alabrari wa kutiba fi wafdi arrahman. Riwaya Imam Tabarani. Mtu ambaye ametawadha akatoka akaenda msikitini, alipoenda msikitini, jamaa bora kuliko zote Ijumaa. Ukiacha Ijumaa, jamaa bora Ijumaa. Ukiacha Ijumaa, jamaa ngazi inayofuata ya pili kwa ubora, swala ya subhi. Swala ya subhi. Baada ya swala ya subhi, jamaa bora swala ya isha. Ukitaka kujua hilo, angalia subhi na isha, utawaona watu wapo hawapo. Ndio maana Mtume akasema wanafiki athqalu salati ala almunafiqina salatu alfajri wa salati al-isha. Riwaya imekuja hivi, uzito wa swala kwa wanafiki jamaa, swala ya subhi, swala ya isha, kwa sababu ndio bora hizo. Utawajua humo humo. Angalia swala asubuhi misikitini, angalia swala ya isha. Kwanza swala asubuhi, watu kalala nyumbani kwake, mwingine anataka aunge kama vile anaswali swala ishraq au kama vile anaswali swala duha. Akienda kazini ndio umo umo anaunga na swala asubuhi, anaoga, akimaliza kuoga anaswali, huyo kaunga huyo. Usiku adhana ikiadhiniwa, nitaunga baadaye, ili aunganishe na kazi yake. Inakuwa kama vile swala imeingilia kati, kitu ambacho kimeingilia kati, taarub. Lakini mtu ambaye kwamba ametawadha, akatawadha vizuri, akaenda msikitini, alipoenda msikitini akasali rakaa mbili za alfajiri, ambazo Mtume riwaya nyingine akasema rakaa mbili za alfajiri bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Rakata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Akaswali, baada ya hapo akangojea sala. Swala gani ya subhi? Jibu lake Mtume akasema siku hiyo huyu mtu ataandikwa swala yake hii, ataandikiwa katika swala za watu wema. Jambo la tano, swala yake anaandikwa katika watu wema. Yaani Mungu kashakuwekea tiki wewe katika swala zako za watu wema. Kama unamjua mtu mwema unamjua wewe, basi na yeye swala yako pa. Sio hivyo, vile vile ataandikwa katika wajumbe wa Mungu. Mgeni kaja kwako, unamkirimu, wewe una uwezo, una pesa, utamkirimu vipi? Sasa wewe sio mgeni wa kiumbe wala binadamu yoyote wala jini, mgeni wa Allah, wa Mungu. Sijui atakukirimu vipi. Na ndio maana hata ukiamka ukiswali swala alfajiri, ukiamka swala asubuhi, kwa mtu mwenye imani sio lazima akufungulie siku hiyo hiyo ikawa na desturi yake, lazima Mungu atamnyoshea tu mambo yake, kwa sababu ameamka na baraka ya Mungu. Ameamka akaenda kutekeleza maamrisho ya Mungu, kamkimbilia kwanza Mungu, sio kwanza kukimbilia mambo mengine. Kwanza kamkimbilia Mungu, na ndio maana Mungu anamiminia baraka zake, mambo yake yanakuwa mepesi, yanakuwa sahal, rahisi kabisa. Ndio ile riwaya nyingine, man ghada ila salati subhi ghada birayati llah wa man ghada ila suqi ghada birayati shaitani. Riwaya nyingine imeifahamisha, imeizindua hadithi hii. Atakayeamka tu kazini, ofisini, ndio wale tuliosema hakuna swala, hakuna sunna, hakuna subhi, yeye akakurupuka tu kazini, Anaamka akiwa anatawaliwa na shetani. Mambo yake yote yatakuwa shetani, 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 uongo, ghushi, kusikiliza uovu, kusikiliza maovu, kwa sababu hajaondoka na baraka za Mungu. Lakini atakayeamka kuamka kwake akimbilia akasali sala sunna ya alfajiri ile rakaa mbili, alafu akasali sala subhi, anaondoka na baraka za Mungu. Mungu mwenyewe atajua mweke wapi na ampe kivipi. Hiyo riziki unayotafuta wewe hujui itakuja muda gani, wala hujui itakuja wakati gani, wala saa gani. Mungu kashadhamini. Ukianza na baraka za Mungu, maana yake Mungu atajua kupe wapi. Fadhila katika miongoni mwa fadhila za sala ya jamaa. Fadhila katika miongoni mwa fadhila za sala ya jamaa. Mambo ambayo kwamba tumeyazungumza matano. Kila kitu ambacho kwamba kinamfanya mtu akawa karibu na Mungu, inakuwa wepesi kwake yeye kumjua Mungu. Na kila kitu ambacho kwamba kinamfanya mtu akawa mbali na Mungu, inakuwa wepesi kwa huyu mtu na yeye kuwa mbali na Mungu na kutoka katika daira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.